Mfahamu Frank Akiyoo wa Arumeru Arusha. Mwalimu asiyevuma lakini kafanya makubwa zaidi ya wanaovuma. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Ukisha kuwa na jina kubwa, hata ukikohoa dunia nzima itajua. Lakini kama huna jina, hata ufanye makubwa kiasi gani, utajua mwenyewe. Labda ufanye kituko, mkeo kajifungua mbuzi, au labda mumeo kapika kichwa cha mtu na kunywa supu. Hapo hata makanjanja watafika kuripoti kituko. Habari za shosti yako kumuua mumewe na kuondoka na sehemu za siri inavutia sana katika jamii yenye wajinga wengi na wenye akili wachache zaidi. Lakini sijui umejenga hospitali na watu wanatibiwa, utajua mwenyewe kwamba mwaka huu umevuna na kulisha kijiji kizima. Hiyo haituhusu, kamsimulie bibi yako. Hii nimeiona live kwa Mwalimu Frank Akiyoo wa Arumeru Arusha kule. Huyu bwana ametengeneza ajira pasipo na ajira na hakuna anayejua. Alianza shule pasipo na shule na watoto kusoma bure. Hili analijua yeye na mke wake na watoto wake tu. Kwenye umaskini alianzisha kikundi cha kutoa mikopo kwa wajasiriamali ili wawe na biashara, waondokane na umaskini. Wajasiriamali wakakopa kwa mbwembwe na kutokomea kusikojulikana na pesa za mwalimu. Kikundi kikafa kifo cha mende kwa sababu mikopo bila elimu ni kitanzi kwa mkopaji. Ukikopa kwenda kuoa lazima ile kwako. Hapa kuna news kubwa, lakini nani anahitaji kujua? Atajua nini kwa mwalimu asiyekuwa na jina? Haya yangetokea kwa mzee Lowassa hadi BBC wangehamia pale. Waandishi wa habari, twendeni pembezoni tukaripoti mambo yenye tija. Watu wajifunze, nchi itajirike. Habari za fumanizi, vitisho na vijembe hazitusaidii zaidi ya kujengeana mabifu tu. Sisi tumeanza na Frank Akiyoo. Habari zake ni fundisho hata kwa walimu wanaolialia njaa kwamba mishahara haitoshi. Mwalimu Frank aliona kulialia njaa hakutomsaidia kitu zaidi ya kuichukia serikali yake. Badala yake akasimama na kwenda kufanya kitu ili kuimaliza kero. Unajua dawa ya kero ni kuiondoa kabla haijakuondoa. Bidii na juhudi zake katika utendaji ziliwavutia Meru Saccos kumpa wenyekiti ili awavushe. Na kweli Akiyoo hakuangusha. Katika utawala wake alichapa kazi hadi serikali kuipatia SACCOS yao milioni 60. Akazigawa kwa vijana wachape kazi. Changamoto za ualimu zilimjenga badala ya kumuua. Leo hii anamiliki kampuni ya mikopo kwa wajasiriamali kwa sababu anapenda watu. Ndoto yake ni kuwa waziri ili awafikie watu wengi zaidi. Mwaka 2010 alianza safari yake ya kuelekea kwenye uwaziri kwa kuingia kwenye siasa. Ni miaka 9 sasa imepita, bado hajaupata uwaziri. Alijaribu kugombea ubunge akakatiwa kwenye kura za maoni. Anasubiri muda ufike arushe tena kete zake. Anaamini atapata tu. Mungu akaitimiza ndoto yako brother. Maana juhudi zako zinaonyesha wewe ni mpenda watu. Halafu tabia yako ya kusema kidogo na kutenda sana inatosha kuwa waziri. Koma. Unajua Mungu alipotuumba, alitupa mdomo mdogo mmoja na mikono miwili mikubwa ili tuseme kidogo na kutenda sana. Lakini cha kushangaza tunasema sana na kutenda kidogo. Yaani tuko biza kujenga hoja badala ya kujenga nchi kwa jembe na nyundo. Tumebarikiwa sana katika kutatua matatizo ya jamii kupitia majukwani na kulaaniwa sana katika uhalisia. Yaani wasemao ni wengi, watenda kazi wachache. Mwalimu Frank Akiyoo hayuko hivyo. Yeye yuko bize na kutenda tu. Halafu anatenda mengi ndani ya masaa 24 tu. Anafanya kila jambo kwa wakati wake. Anafundisha, anasimamia miradi yake, anasoma, ni mwanafunzi wa PhD pale Mwenge Catholic University. Alikwenda shule kutafuta majibu ya watu na sio cheti na promotion kama walimu wenzake wanaosubiria kupandishwa madaraja baada ya kurudi na degree na masters zenye ufaulu wa kutisha. Frank anasema alikwenda shule kwa malengo mawili tu. Lengo la kwanza ni kujifunza mbinu za ufundishaji wa watoto wenye mahitaji maalum. Tatizo hilo kalifanyia utafiti akiwa na masters na sasa anaendelea na utafiti huo katika ngazi ya PhD. Akiyoo anapoona tatizo hakurupuki kama yule bwana aliyefika visiwani na kukuta watu wakitembea peku. Akaagiza kontena la viatu kwa haraka kidhani ni fursa.
Kumbe imani ya pale visiwani hairuhusu kuvaa viatu kama Mrisho Mpoto bwana. Sasa sijui alivivaa mwenyewe. Tuwe kama Akiyoo, kupima kina cha maji kabla ya kuvuka mto. Kulisoma tatizo kwa kina kabla kutoa majibu kwa tatizo tofauti. Hilo nalo ni neno. Alipoona watoto wadogo hawaendi shule alitafiti chanzo. Akagundua watu wa eneo lile waliishi na fikra za kimanamba. Ukipeleka shule kichwa kichwa unaweza ukasoma wewe na mkeo. Hawa watu waliamini riziki hupatikana kupitia nguvu na jasho na sio elimu, na wakati siku zote hard workers ndo hufa maskini. Basi bwana, akaanzisha shule ya chekechea ili kumkunja samaki angali mdogo. Hivi tunazungumza tayari ni mwaka wa 3 tangu shule imeanza. Alifungua shule kwa nguvu zake mwenyewe, lakini kwa kuwa akili ni nywele, alizitumia kupata wafadhili na kuwapata Wafaransa. Watoto wanasoma na kula bure kwa ufadhili wa Wafaransa. Shule ya watoto wadogo inaitwa Relin Center chini ya ADF. Huyu ndo Frank Akiyoo wa Arumeru, mwalimu anayetenda maajabu yasiyojulikana kwa watu wengi nchini. Anajiita mjamaa wa kweli anayeuchukia umaskini kwa dhati kama Mwalimu Nyerere, maana ukiwa maskini watu watakuita nyau. Hata kwenye matukio maskini huwa hatambulishiki. Ataambiwa ajitambulishe. Utasikia wa kwanza ni kaka yetu, ni profesa pale Oxford University. Anayefuata ni uncle, mlinzi wa rais. Pia kuna mdogo wangu hapa ni meneja wa TBL Tanzania. Na anayefuatana na mimi ni jamaa yetu. Hebu jitambulishe, nisije kukosea. Akiyoo fedhea kama hizi ndo hazipendi. Anapomwona JPM ni sawa na amemwona Nyerere. Hivyo moyo wake huwa na furaha kubwa. Nyerere ndo role model wake. Katika hili nakubaliana naye. Maana anamwenzi Nyerere kwa kusaidia jamii na sio kwa suti na kelele za kinafiki. Sifa kubwa ya Akiyoo ni kubadilisha changamoto kuwa fursa. Yaani ukimpa limao atatengeneza juisi. Ukimtupia mawe atakusanya na kujenga gorofa. Hata katika tatizo la ajira ambalo ni gumzo la mjini, yeye alilichukulia kama fursa. Akafungua kampuni ya ulinzi. Na sasa ameajiri zaidi ya vijana 100. Kampuni yake inaitwa ADF Security Company. Mwalimu wa shule aliyetengeneza ajira zake nchini. Lo, hili ni somo kwa wanaoponda kwamba ualimu haulipi. Akiyoo anakwambia shida sio ualimu. Shida ni kwamba unayatumiaje masaa 24 uliopewa na Mungu Baba. Tatizo la walimu wengi baada ya vipindi ni kupiga soga na kusubiria siku ya Mei Mosi, mshahara upande wa shukuru. Usipopanda watukane chini chini, kwa sababu hadharani mwalimu ni kioo cha jamii. Kwa sasa Frank Akiyoo ni mjumbe katika jumuiya ya wazazi na katibu wa maadili katika kamati ya siasa ya wazazi wilaya kupitia chama tawala cha CCM. Afrika tungekuwa na siasa za kuangalia umeifanyia nini jamii, basi Akiyoo angekuwa hata waziri. Lakini kwa bahati mbaya ni siasa za majina yale yale toka enzi na enzi. Walau JPM amejaribu kusambaratisha mifumo iliyokuwepo. Ndio maana siku hizi kuna majina ya ajabu mpaka ngazi za uwaziri ambayo hatukuwahi kuyasikia katika historia ya nchi yetu. Hii ni habari njema kwa wachapakazi kama Mwalimu Akiyoo. Pamoja na ubize alionao, Mwalimu Akiyoo ni baba wa mke mmoja na watoto wanne. Anasema mafanikio yake yamewezeshwa kwa kiasi kikubwa na mke wake mpenzi, Mama Pendo. Halafu Frank bado young tu. Kazaliwa Agosti 30 mwaka 1975. Amebakiza miaka 50 amfikie mzee Mwinyi. Akiyoo ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia ya watoto watatu tu, wavulana wawili na msichana mmoja. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.